Legends au vipi bana? Na katika ongea ongea yake akawa na zungumzia ile show itakuwaje, setting na vitu vingine kama vile mpangilio mzima wa shows, wasanii na mambo mengine mbalimbali ambayo yatatokea pande zile pale, au vipi eh? Sasa baada ya Diamond kufanya ile press conference yake akaruhusu maswali kwa waandishi wa habari, na swali moja ambalo aliulizwa ni kuhusiana na wasanii ambao wataperform pande zile pale, au vipi eh? Mmoja akauliza kuhusiana na Harmonize, wengine akauliza kuhusiana na Alikiba na wasanii wengine kibao ambao wanafanya fresh ndani ya Bongo TZ.
Yetu sote, moja ya faraja yetu itakuwepo kubwa sana kuwepo kwake, kwa sababu kwanza ni mtoto wa nyumbani. Najua no matter vitu gani vitakuwepo, lakini Harmonize hapo Wasafi ni nyumbani kwake, huku ndio nyumbani kwake. Yaani yeye anajua hapa ndio nyumbani kwake. Kwa hiyo na kama unavyojua anakuwa na ratiba tofauti tofauti, lakini sisi faraja yetu na ratiba yetu tuamini ratiba yake itakuwa flexible na yeye awepo siku ya Wasafi Festival. Tunataka kila msanii tofauti tofauti awepo. Kama sijakosea, Ustari yuko Marekani, lakini kama hajaondoka aliwapigia simu kumuomba Ali pia awepo. Wallahi siongee uongo. Ustari amepigia simu kuomba Alikiba pia awepo. Ni festival. Unajua ukitazama wa Nigeria wenzetu, no matter muziki ni mambo ya kiushindani, lakini inapofika katika masuala makubwa kama haya watu wanajumuika. Yaani kuna hizi vitu zinatakiwa ziwepo katika kukuza sanaa, ile visiwe personal. Ndio maana unaweza kuona kama muziki ya tamasha, kuna Burna Boy pale, Davido anakuwepo. Ndio maana wenzetu wanazidi kwenda mbali.
Sasa majibu ya Mondi ni kwamba alisema kwamba angependa wasanii mbalimbali wote wapate fursa ya kuperform kwenye tamasha la Wasafi Festival au vipi tarehe 9 pande za Posta. Lakini ishu nyingine aliyozungumzia ni kwamba akazungumzia bosi wake ambaye ni Babu Tale yuko nje, na akasema kwamba akirudi ataongea naye ili apate kuongea na Alikiba pia awepo pande hizo kwenye hilo tamasha la Wasafi Festival. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Alikiba amesema kwamba akajibu hiyo issue na akasema kwamba usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta unikome. Wanaume huwa wanaongea mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke uchi watu wajue unayonifanyia, hata kwenye hilo tamasha hatakuja mtu. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha mema. Afu akamtagi DiamondPlatnumz. SyliClassicTV for any comment, Instagram, Facebook, naitwa Casbet Chale.